Sijui kama umewahi kujiuliza swali hili ya kwamba ni kwa nini pale ambapo ninaanza kuwa serious na Mungu, ninaanza kuwa serious kumtafuta Mungu, kuna vitu ambavyo vinaibuka kwenye maisha yangu ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikiniletea kudhoofika au kuacha kabisa kumtafuta Mungu katika lile ambalo nilikuwa ninalifanya hapo mwanzoni. Sijui kama umeshawahi kujiuliza swali hili, lakini mimi nimejiuliza swali hili na majibu ambayo nimeyapata, nimepata kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Nataka nikuoneshe hapo kitu. Samueli wa kwanza mlango ule wa 17 mstari wa 45 mpaka 54. Nataka tu uangalie hapo. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45 mpaka wa 54. Neno la Mungu linasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wote na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika paji la uso, na vitu vingine ukisoma hapo mpaka ule mstari ambao nimekueleza hapo chini. Ninachotaka ukione hapa ni nini, mwana wa Mungu? Katika mstari wa 44 Daudi anaanza kwa kumwambia yule Mfilisti, njoo huku kwangu, nami njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege. Nini ambacho nataka ukione hapa? Ninachotaka ukione hapa ni Daudi ameanza kupigana vita na Mfilisti au na Goliati kwa kutumia maneno. Daudi hajaanza direct kwenda kuchukua jiwe na kombeo na kumtupia Goliati, lakini alichokifanya alianza kuzungumza. Yako maneno ambayo Daudi aliyatoa kinywani mwake. Kwa jinsi ya kimwili, Daudi alikuwa anaonekana ni dhaifu na alionekana ya kwamba anaenda kuishilia kwenye lile jeshi la Wafilisti. Alikuwa anaenda kuishilia mkononi mwa yule Mfilisti ambaye alikuwa ni Goliati. Lakini Daudi aliyekuwa amefundishwa na Bwana mbinu za vita, alijua ya kwamba ili niweze kumweza huyu Goliati, Mungu alinipa ahadi gani? Akakumbuka ya kwamba kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 82 ule mstari wa 6, Biblia inasema kwamba mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Alafu ukisoma pale chini anazungumza maneno mengine, lakini ninachotaka ujue ya kwamba Daudi alienda na ile dhama ya kwamba mimi ninapoenda mbele ya Mfilisti huyu siendi kama Daudi, lakini ninaenda kama Mungu mbele ya huyu Mfilisti, ili kile ambacho nitakiamua mimi kukifanya basi kikapate matokeo. Sasa nisikilize, Daudi alianza kupigana vita ya maneno, alianza kumdhoofisha Goliati rohoni. Kwa hiyo Ibilisi unapoenda mbele za Mungu unahitaji jambo fulani. Ibilisi anapoachilia vita ya maneno, lengo la Ibilisi sio tu kukuona ya kwamba unashindwa, bali ni kukutoa kwenye traki ya Mungu ili kukufikisha pale ambapo yeye amekusudia. Anapokutoa kwenye traki ya Mungu, anakudhoofisha rohoni ili ushindwe kuombea kile ambacho ulikuwa unakiombea hapo awali, uanze kupambana na yale maneno ambayo unayasikia huko mtaani au unasikia kanisani kwako au unasikia kwenye jamii yako. Mfano, labda umesema ya kwamba kipindi hiki nitajitoa moja kwa moja kumtumikia Mungu kwenye madhabahu fulani, lakini ile unatia mguu wako, unamwomba Mungu akupe ujasiri ili uweze kuutia mguu wako, unaanza kusikia maneno yanatoka kwa waumini, yanatoka kwa wahudumu wenzako, yanatoka kwa watumishi wenzako. Lengo sio wao kukusema tu, lengo lao ni kukudhoofisha nafsi yako, Kudhoofisha kiroho chako ili uamue kurudi nyuma, na utakapoamua kurudi nyuma, Ibilisi achukue nafasi ya kukutoa kwenye ile traki, ili useme ya kwamba kwa sababu nimeshindwa kufanyikiwa hiki na hiki na hiki, basi sintaendelea tena na hili kanisa, wacha nikae, haya maneno yatakapopita nitarudi tena. Sikieni kuambia mwana wa Mungu, Ibilisi anachokitumia, silaha kubwa anayoitumia ili kukudhoofisha, ili kukutoa kwenye track ya Mungu ni silaha ya maneno. Atakupiga maneno kwa watu ambao hujatarajia, hujafikiria. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kukutoa kwenye lengo na kusudi la Mungu. Kwa hiyo nisikilize nikwambie, hata maneno yainuke asubuhi, maneno yainuke mchana, maneno yainuke jioni. Waswahili wakasema ya kwamba watakusema mchana alafu usiku wataweza wakalala au usiku watalala. Lakini je, kama hao wanaokusema ni wachawi, ya kwamba usiku ukifika bado wataendelea kusema? Nisikilize nikwambie, kinachotakiwa ukifanya wewe kama mtu wa Mungu ni wewe kuchukua hatua ya kwamba masikio yako yawe connected na mbingu, ya kwamba wewe usikie yale yanayotoka kwenye ufalme wa Mungu, lakini yale yanayotoka kwenye ufalme wa giza yapite mbali na wewe, usiyasikilize, ili yasije yakakutoa kwenye traki ya Mungu. Nisikilize mwana wa Mungu, hata Musa wakati anataka kuwatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao, alikuwa anaenda kabla yale mapigo 10 hayajaenda kwa Farao. Ujue ya kwamba hapa nyuma Musa alikuwa anaenda anazungumza, anatamka. Kwa sababu gani? Musa alimuuliza Mungu ya kwamba Mungu, nikienda kwa Farao nikamwambie, nikaseme mimi ni nani? Au nikienda kwa wana wa Israeli niwaambie mimi ni nani? Mungu akamwambia ukienda kwa wana wa Israeli nenda kajitambulishe ya kwamba mimi niko ambaye niko. Lakini ukienda kwa Farao, nenda, ninakutuma kwa Farao kama Mungu. Nenda kwa Farao kama Mungu. Kwa hiyo ukienda kwa Farao kama Mungu, Farao hatakuwa na mamlaka juu yako. Kwa hiyo nini ambacho kinachotakiwa tukijue mwana wa Mungu? Daudi Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ile ya 82 ambayo nimekusomea hapo, ya kwamba mimi nimesema ninyi ndimi miungu wana wa aliye juu. Kwa hiyo unapoenda mahali popote, hauendi kana kwamba wewe ni mtu wa kawaida, lakini unaenda kana kwamba wewe ni Mungu juu ya vile ambavyo unaenda kuvifata. Unapoenda kwenye ofisi, unaenda kwa ujasiri ya kwamba mimi ninakuja hapa, ninamwakilisha Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kama ninamwakilisha Mungu hapa duniani, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa hiyo ninapoenda kwenye sehemu fulani au ninapoenda mahali fulani, ninaenda kama Mungu, kwa sababu mimi ni mfano na ni sura ya Mungu. Na kama mimi ni mfano na ni sura ya Mungu, uwe na uhakika basi ya kwamba kama Mungu alitamka kitu kikawa, na wewe ukifika ukitamka kitu kinakuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni Mungu. Biblia inasema Mungu alipomtuma Musa kwa Farao alimtuma kama Mungu. Lakini pia Daudi alisema ya kwamba ninyi ndimi miungu, wana wa aliye nini? Wa aliye juu. Kwa hiyo chochote utakachokifanya au kifanyi kama mwanadamu, lakini unakifanya kama Mungu, unakifanya kama Mungu, unakifanya kama Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ya kwamba maneno yataibuka, maneno yatakuwa. Hebu angalia wakati shetani anataka kwenda kumjaribu nani? Kumjaribu Ayubu. Angalia pale kilichokuwa kinatokea. Kulikuwa na conversation, kulikuwa na mahojiano, walikuwa wanazungumza, na shetani alijua mbinu hii ya maneno ya kwamba alitaka, my God, my Lord, my Jesus. Ninachotaka ukione nini mwana wa Mungu? Ibilisi anaweza kutumia maneno kukutoa kwenye track ya kimbingu. Ibilisi anaweza kutumia maneno, lakini nisikilize nikwambie katika jina la Yesu ya kwamba hata kama Ibilisi ana maneno mengi, lakini unalo neno la Kristo ambalo limejifunua ndani yako ya kwamba yeye ni Alfa, lakini pia yeye ni Omega. Na ukitaka ya kwamba Mungu awe Omega kwenye maisha yako, hakikisha ya kwamba basi anakuwa Alfa kwenye maisha yako ili aweze kuitambulisha Omega katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, usiende kana kwamba ni mtu asiyejua jambo analolifanya. Unapoenda mbele ya jambo ambalo unalitaka mbele za Mungu, nenda ukijua ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu Alimpa uwezo wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo chochote kilichoko kwenye ulimwengu wa roho, basi Mungu amekupa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo unapoenda kwenye ofisi fulani, mwambie Mungu, umenipa kumiliki na kutawala, nami namiliki eneo hili na kutawala eneo hili katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mungu ametupa uwezo kwenye vinywa vyetu, tukitamka vitu vinakuwa. Ndio maana anasema nimemuumba mtu kwa mfano wangu na kwa sura yangu, si sura ya mwilini, no, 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 lakini ule uwezo wa Mungu wa kufanya vitu, wa kutamka vitu na vikatokea. Hiyo ndiyo sura na mfano wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki. Lakini ninachotaka ujue ya kwamba usikubali maneno yakakutoa kwenye track ya Mungu katika jina la Yesu, amen.